Muungano wa wamiliki wa matatu umetoa wito kwa serikali kuwapa wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma muda zaidi wa kutekeleza mfumo mpya wa kulipa nauli kwa kutumia kadi ya kielektroniki. Wamiliki hao wanasema kwamba wengi wamiliki wa magari hayo hawajaweka mfumo huo mpya kwenye magari yao, ilhali unapaswa kuanza kutumika ifikapo tarehe mosi mwezi wa Julai.
And supporters continue complying with the National Transport and Safety Authority regulations gazetted on the 17th December 2013 and revised on the 11th of March 2014, we are now at crossroad in regard to the cash light fare collection, whose technology in terms of effectiveness and efficiency is yet to be thoroughly tested across the board and authorized by the Central Bank of Kenya, who are the regulators for any monetary transactions in Kenya.
If we have to repel the corruption that takes place in this sector, and particularly from the law enforcers, yeah, it's a good move. But what we are saying, it requires adequate timeline. Let us not push this the way we did with the speed governor.